Baada ya siku takribani 10 akipewa huduma za matibabu ya moyo kwenye Hospitali Kuu ya Tanzania Muhimbili, kitengo cha JAKAYA KIKWETE Cardiac Institute, IRUTINGABO Evan Maël arejea nchini mwake akiwa salama salimini. Alipofika uwanja wa ndege wa kimataifa Ndadaye Melchior akisindikizwa na mama yake, IRUTINGABO Evan Maël alipokelewa na balozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nchini Burundi. Lakini pia familia, ndugu na jamaa walijawa na furaha kumuona mtoto wao amerejea nchini salama. Mama yake IRUTINGABO anaeleza alivyopokelewa na kuhudumiwa katika muda mdogo baada ya kugundua kuwa Tanzania huduma za moyo zinapatikana.
Mtoto alizaliwa na moyo ambayo ulikuwa na matundu mawili. Baada ya miezi 3 tundu limoja likafunga, lingine likabaki. Baada ya miezi 6 daktari alicheki akakuta limebaki. Baada ya miezi 9 ndo akaamua akasema hili linatakiwa kufungwa. Ndo nikaanza process ya kutafuta namna ya kupata huduma ili tundu hilo lifungwe. Baada ya kuamua kwamba tatizo lake linatakiwa upasuaji, nilikaa nikafikiria. Kwa bahati nzuri ikawa ubalozi wa Tanzania ukawa umeandaa wiki ya Ijue Tanzania kwa ajili ya kusherehekea miaka 60 ya uhuru. Ilikuwa imeandaliwa maonesho. Kwa hayo maonesho walikuja watu kutoka Tanzania, alikuja mtu wa kwenye kitengo cha afya, alikuja mtu wa hospitali ya JAKAYA KIKWETE Cardiac Institute. Huyo daktari ndiye nilionana naye, nilipata fursa hiyo, nikaongea naye, nikamwonyesha makaratasi ya mtoto, akasema kwamba oh, hili ni tatizo dogo sana, wewe njoo kwetu tutalishughulikia kwa muda mdogo. Hapo ndo nikaanza process mpaka nikafanikiwa, nikaenda pale. Nilienda Tanzania tarehe 10. Siku hiyo hiyo nilifika kule usiku. Usiku huo ndo nilipokelewa, mtoto akaanza kufanyiwa vipimo vya awali, na siku ilifuata alifanyiwa vipimo, angefanyiwa operation siku ya Jumatano tarehe 12. Serikali ya Tanzania ni siku ya mapumziko, hawafanyi kazi. Wakani program siku ilifuata, siku ya Alhamisi ndo akafanyiwa operation. Mimi najisikia vizuri sana, nina furaha tele kwamba mtoto wangu amepona, kitu cha kwanza. Cha pili, na furaha kwa sababu hapa Afrika tunaweza kupata huduma kama ya moyo pamoja na huduma nyingine. Sasa huduma ya magonjwa ya moyo ikipatikana hapa Afrika, Waafrika wengi walikuwa wanakufa kwa sababu hawana uwezo wa kwenda Ulaya, au wengi wakawa wanauza mali zao ili waweze kufika Ulaya kwa ajili ya matibabu. Hicho kinanifurahisha sana kwa sababu hizi nchi jirani ya Tanzania watakuwa wanaenda Tanzania kwa ajili ya matibabu ya moyo.
Kama alivyofahamisha balozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Jilly E. Maleko, hakuna tena sababu ya Warundi kutaabika kupata huduma za moyo mbali na nchi. Hospitali Kuu ya Tanzania Muhimbili ni moja mwa hospitali zenye uzoefu na vifaa tosha kwa zoezi hilo.
Napenda kuwaeleza Warundi kwamba Tanzania tunayo hospitali ya ubobezi wa matibabu ya ugonjwa wa moyo ambayo inaitwa Taasisi ya Moyo ya JAKAYA KIKWETE au kwa Kiingereza JAKAYA KIKWETE Cardiac Institute. Hospitali hii ni ya taifa na ni ya serikali na ina wabobezi wa matatizo ya magonjwa ya moyo na pia ina vifaa vya kisasa kabisa, yani ina state of art equipments ikiwemo na maabara ambayo inaweza kufanya upasuaji either kwa kufunua kifua ama upasuaji wa bila kufunua kifua ambao pia ndo huyu mtoto amefanyiwa. Kwa hiyo ninawatoa wito kwa Warundi kwamba badala ya kwenda kufuata matibabu mbali, Tanzania kuna hiyo hospitali ambayo imebobea katika matatizo ya moyo ambayo ina kiwango cha juu cha huduma ambayo inapatikana katika nchi za Afrika Mashariki na hata kusini mwa Afrika. Ina madaktari wa kutosha, ina vifaa vya kutosha. Badala ya kwenda mbali, waende hapa karibu Tanzania. Kwanza ni unachukua masaa 2.5 kufika, unahudumiwa kwa haraka na kwa kiwango cha juu sawa sawa na unapokwenda India au nchi zingine mbali za Tanzania. Kwa hiyo naomba watumie huduma za taasisi ya JAKAYA Kikwete. Waendelee kuwa wanakuja, wakitaka information zaidi wanaweza hata kutuuliza ubalozini tukawapa taarifa zaidi, na pia wakatembelea tovuti ya hospitali.
Kama ilivyo kawaida, IRUTINGABO Evan Maël ataraji kurudi hospitali hiyo baada ya miezi miwili kwa ajili ya uchunguzi wa moyo.